Maofisa wa usalama katika kaunti ya Samburu wameteketeza moto tani 8 za mbao aina ya misandali zenye thamani ya shilingi milioni 32. Misandali hiyo imeteketezwa kufuatia agizo la mahakama baada ya mbao hizo kunaswa na maofisa wa usalama mwaka Jana. Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Akiwahutubia wanahabari katika kituo cha polisi cha Maralal wakati wa kuchoma misandali hiyo, naibu kamishna wa Samburu Magharibi Titus Omanyi amesema misandali hiyo ilinaswa mwezi Novemba mwaka uliopita.
Sisi kama kamati ya usalama ya Samburu Central, Samburu ya Kati, tumechoma sandalwood ambayo ilishikwa last year November. Kesi ilikuwa kotini, uamuzi ilitoka kotini, ile court order ili tuchome hiyo sandalwood ilikuwa 8 tons ambaye ina worth 32 million.
Misandali hutumika kutengeza marashi, nayo serikali ilipiga marufuku ukataji wa miti hiyo.
Sandalwood is an endangered species in the constitution, na kuna mtu yeyote ambaye amekubaliwa kuinterfere naye kwa forest zetu ambazo tuko naye, na sisi tuko macho kama serikali. Mtu yeyote ambaye amejaribu tunamnasa, tunampeleka kotini na anafunga kulingana na sheria, na exhibit pia tunachoma ili isirudi kwa market tena.
This is one of the tree species that are classified as endangered species, against which the law hinders anybody to trade in. And that is why we have to work hand in hand with all the multi-agency team to ensure that that contraband business is brought to control. We are aware that how the climate change is affecting, it's a global concern.
Maafisa hao wameonya wahusika wa biashara hiyo na kusema kuwa serikali itaziba mianya inayotumika na wahalifu kuendeleza biashara hiyo.
So hizo panya route zote tunashiba, tunaziba. Hata magari wanajaribu kutumia magari za nguvu. Sasa sisi kwa polisi anasimamisha gari yoyote hata kama ni gari ya nguvu mpaka ikaguliwe.
Shughuli hiyo iliongozwa naye hakimu wa mahakama ya Maralal John Tamar. Ni jitihada zinazolenga kukabili biashara hii haramu inayoendeshwa kinyume na sheria ili kuhakikisha kuwa watuhumiwa wanaoendesha biashara hii wanakabiliwa kwa mujibu wa sheria. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.